Mpenzi mfuatiliaji wa NiaMedia, karibu tena na tena katika channel zetu za NiaMedia pata habari ambazo zinaendelea town na michongo yote ya town. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji ameiagiza Tume ya Ushindani FCC kufanya tathmini katika soko ili waweze kubaini mapungufu yaliyopo katika kumlinda mtumiaji sanjari na mtumiaji wa huduma za kifedha ikiwemo huduma za fedha digital. Akiwa anayasema hayo jijini Mwanza wakati akifungua kongamano la wadau katika kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya haki za mtumiaji duniani, Dr. Kijaji amesema kwa kutambua changamoto zinazoambatana na kuunganika na mifumo ya fedha kidigitali kama vile tatizo la usalama hafifu wa kimtandao, ipo haja ya kuliangalia eneo hili kwa umakini mkubwa zaidi ili kuhakikisha mtumiaji wa fedha analindwa dhidi ya athari zinazoweza kujitokeza sokoni katika miamala na huduma zinazohusisha matumizi ya fedha kidigitali. Ameongeza kuwa Tume ya Ushindani ifanye tathmini ya matokeo ya utafiti husika na kuishauri serikali kuhusiana na mahitaji mapya ya kisera, kisheria, taratibu na kanuni ili kuhakikisha kuwa jukumu la msingi la kumlinda mtumiaji wa Tanzania hususani katika sekta zisizo chini ya mamlaka za udhibiti wa kisekta linaboreshwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Ushindani FCC Dr. Aggrey Mlimuka amesema kuwa kongamano hilo ni mwendelezo wa utekelezaji wa jukumu la kupeleka elimu kwa umma kuhusu haki, wajibu na nafuu zinazopatikana kwa watumiaji kupitia sheria namba 8 ya ushindani ya mwaka 2005. Dr. Mlimuka ameeleza kuwa tume hiyo ipo kwenye mchakato wa kurekebisha sheria yake ili kuwezesha kushughulikia masuala ya kumlinda mtumiaji ipasavyo, hususan katika kumlinda mtumiaji kidigitali. Tanzania tayari tumeshaandaa mfumo wa kitaifa wa kuwalinda watumiaji wa huduma za kifedha na ni matumaini yetu kuwa baada ya kongamano hili Watanzania watakuwa wamepata elimu itakayowawezesha kujua haki zao na kuzifuatilia katika kazi zao, amesema Dr. Mlimuka. Naye mwenyekiti wa Baraza la Ushindani FCT Salma Magimbi ametoa wito kwa wanasheria waliohudhuria kongamano hilo kutambua kuwa utekelezaji wa sheria ya ushindani ni fursa muhimu kwao kujifunza zaidi kuhusu kanuni na mbinu za kuendesha mashauri ya ushindani wa kumlinda mlaji. Hii ni NiaMedia, endelea kufuatilia habari zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kufollow katika channel zetu za Twitter na Instagram. Na wako Uncle Baba.